Kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Tusonge mbele, ni kwamba kampuni ya ubashiri ya Betnare imeweza kushirikiana na mwendeshaji magari Issa Amwari ila kumpatia ufadhili kwa ajili ya mashindano ya WRC ambayo yanakuja ama yanang'oa nanga wiki hii katika kaunti ya Eldoret, haswa katika maeneo ya Naivasha. Kulingana na Issa Amwari, udhamini huo utamsaidia na kumrahisishia kwenye mashindano hayo ambayo ni ghali mno. Issa Amwari amekuwa akishiriki kwenye mashindano ya kuendesha magari ya kitaifa ambayo yanaendelea humu nchini.
Tunataka kushukuru sana Betnare kutupatia udhamini. Unajua si kampuni mingi ambazo zinapenda kusaidia Waafrika. Unajua kama sisi ukiangalia saa hii, hii ndio kampuni ambayo ina associate na Waafrika kama sisi. Na hatungefanya hii event kama si wao. Tunataka kuwashukuru sana. Wanajua tuko na potential, wanajua record zetu. Kenya mzima inanijua, inajua si mimi najua kuendesha gari vizuri. Kwa hivyo huyu dhamini hatutawaangusha, tutaleta result kawaida yetu na tutaleta result poa. Unfortunately hatukuwa na sponsor, hatujafanya Kenya National yote, lakini I hope Betnare vile wamekuja, tumeongea na wao, wanataka tuendelee after this, si ati tunaacha hii uhusiano after safari. So after hii WRC tunataka kufanya Kenya National, hizo zingine zimebaki tano. Na unajua nyinyi mwenyewe watu wa habari mnanijua vizuri, mnajua resort zangu, mnajua vile uendeshaji wangu wa gari. So itakuwa kawaida yangu tu kupiga watu tu. Ukiangalia kama hawa watu wengine ile sponsorship yao ni kubwa kuliko yetu, zile magari wanaendesha more powerful na bei yake ni juu, lakini unajua ukienda kwa mashindano unajiamini pia. Unaenda pia kama mwanaume kama wengine.
In business, there's certain things which you talk about money. We only talk about money when he wins. But right now, I'm not prepared to talk about money. But what I'm prepared to do is to make sure that he's psyched up and he's ready to do the job that he said we agreed. And I'm ready for him to meet him at number one as a winner for Betnare.
Bila shaka.